Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amefanya ziara ya siku moja mkoani Mbeya ambako amepata fursa ya kutembelea gereza la Ruanda Mbeya na kuzungumza na mahabusu na wafungwa wa gereza hilo. Mheshimiwa Lugola ameelezea ufumbuzi wa tatizo sugu la msongamano wa mahabusu na wafungwa wa magereza hapa nchini.
Nimepata fursa ya kutembelea gereza la Ruanda ambalo lina wafungwa na mahabusu. Pia nimeonana na mahabusu na wafungwa, nimezungumza nao kujionea kero mbalimbali ambazo ziko ndani ya magereza. Pia nimeonana na viongozi pamoja na askari, nimezungumza nao.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, kuna tatizo la msongamano ndani ya magereza. Labda unadhani kitu gani kifanyike ili kusaidia hasa kupeleka kesi ziende kwa haraka ili kupunguza msongamano katika magereza?
Msongamano katika magereza, ni kweli upo msongamano, lakini nataka niwahakikishie Watanzania kwamba mikakati nilionayo kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kwanza sio kupanua magereza wala kuongeza mabweni kwenye magereza ya sasa. Serikali ya Magufuli haiwezi ikatoa fedha za namna hiyo, lakini natambua ziko wilaya mpya na mikoa mipya ambako kule serikali tutajenga magereza. Magereza ambayo yako siku zote, yale ambayo yana ubovu tutakarabati. Lakini kwenye msongamano moja, tutahakikisha kwamba jeshi la polisi wanaendelea usiku na mchana, iwe mvua liwe jua, kuhakikisha kwamba uhalifu unapungua na hivyo kutotoa fursa ya watu wahalifu kwenda mahakamani na wakakosa dhamana na wakahitaji mabweni. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba tunazo sheria mbili. Sheria moja ambayo inasimamiwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ni ya majaribio na ujenzi wa tabia. Tutaendelea kushirikiana na mahakimu katika kamati ya kusukuma kesi ili wale wanaopatikana na hatia yenye makosa ambayo sheria hiyo inaruhusu hakimu kumtia hatiani lakini asimpeleke magereza, wale watakwenda kwenye jamii kwa kipindi ambacho hakimu atakiandika ili tuone tabia zao zinarekebishika. Lakini pili ni sheria ya huduma kwa jamii, kwamba wale ambao tayari wamepelekwa magereza, bwana jela ahakikishe anabainisha makosa yale ambayo yana uwezo wa kusimamiwa na hiyo sheria ili tuweze kupunguza msongamano. Lakini nne ni pale ambapo hakimu badala ya kumfunga mtu aende kifungoni magereza, atumie sheria niliyoisema mwanzo, hii ya pili hii na yenyewe ya kumfunga kifungo cha nje.
Labda Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, unadhani weledi wa jeshi la polisi unaweza kuwa unakwenda sahihi kulingana na kasi ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa sasa?
Kasi kama jeshi la polisi. Jeshi la polisi ni taasisi yenye weledi na askari wake, maofisa wakaguzi na askari wana weledi, wanafanya kazi, na ndio maana tunakwenda kwa kasi ambayo Mheshimiwa Rais anaihitaji. Kwa hiyo inapotokea wenzetu wawili watatu hawataki kwenda na kasi ile, ndio wale ambao tunasukumana. Na unavyoniona hivi niko katika kupita kusukumana na wale wachache ambao hawamuelewi Mheshimiwa Rais kwenye masuala ya kupiga vita rushwa, masuala ya kubambikiza kesi, masuala ya dhamana na masuala ya kuhakikisha kwamba wanahudumia wananchi, kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata amani, kulinda usalama wa raia na mali zao na kuwa na utulivu. Kwa kiujumla, kama taasisi jeshi tunakwenda na hiyo kasi. Na ninaendelea kusema kwamba wale wachache ambao sisi kauli mbiu yetu ya jeshi la polisi tunawaambia wananchi watii sheria bila shuruti. Na sisi pia tuna sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 pamoja na polisi general orders, ambamo ndani kuna masuala ya makosa ya kinidhamu ya askari polisi.
Awali akizungumza lengo la ziara yake mkoani Mbeya, Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola amesema pamoja na mambo mengine amekuja kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya wizara yake katika kukabiliana na ajali za barabarani mkoani Mbeya.
Kimsingi nimefanya ziara ya kikazi kwenye mkoa wetu wa Mbeya, na Kama nilivyotangulia kusema wakati ule tumeonana na ninyi mara ya kwanza kwamba madhumuni ya safari yangu ilikuwa ni kuja kufuatilia kuona namna gani jeshi la polisi kupitia kikosi chetu cha usalama barabarani wanavyotekeleza maelekezo niliyoyatoa, wanavyotekeleza mikakati tuliyowaelekeza na namna ambavyo viongozi wa jeshi la polisi mkoa wanavyosimamia utekelezaji wa maelekezo hayo. Sasa nimefanya ziara, tumeenda maeneo yale ambayo askari wanasimamisha maroli ili kuweza kudhibiti kwenye ule mteremko wa kuja Mbalizi na kuruhusu mabasi ya abiria yapite na magari madogo, na baadaye kutoa maelekezo kwa madereva juu ya kuhakikisha magari yao yako vizuri ili waweze kupita kwenye ule mteremko. Kwa hiyo nimefika maeneo yale, kimsingi nimeridhika kwamba maelekezo yale wanayafanya vizuri. Kulikuwa na kasoro kidogo kidogo za kwamba maroli yale yanakuwa ni mengi pale. Kwa hiyo nimemwelekeza kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya kuongeza askari pale kuhakikisha kwamba wanayaruhusu kwa muda mfupi ili yasikae sana. Lakini pia nimeridhika na namna ambavyo ukaguzi wa magari unavyofanyika, sababu nimeona mkaguzi wa magari akiwa na baadhi ya vifaa kwenye yale magari ambayo wanahitaji kukagua, inabidi yakaguliwe na kukagua leseni.
Kutoka katika ziara ya waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola, kwa niaba ya mpiga picha Joseph Mwaisango, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.